Mungu wetu mwema, tunakupenda. Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Zaidi yako hapana mwingine. Wewe ni Alfa na Omega. Hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru tena kwa kutupa nafasi kulisikia neno lako la uzima. Tuhudumie Bwana, ponya kila nafsi, ponya kila roho katika jina la Yesu Kristo. Kutana na watu wako Bwana, kila wanachokihitaji Mfalme, ukakutane nacho na kugusa na kuganga maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Neno lako likafanyike msaada katika maisha yetu. Ukainue Bwana, ukahuishe, ukaponye katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ukisoma Samweli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45, Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, mtu ambaye alikuwa astahili. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kwamba wakati Daudi anakutana na Goliath, Bwana asifiwe sana, Goliath alikuwa anayatukana majeshi ya Mungu, anawadharau. Na ikumbukwe kwamba huyu Goliath alikuwa ni mtu wa vita kwa muda mrefu, mtu mwenye uzoefu, alikuwa ni pande la mtu. Ukimlinganisha na Daudi ilikuwa ni vitu viwili tofauti, kuanzia urefu, kuanzia ugiant, yale maumbile yake ya nje, misuli, urefu, upana, ni vitu viwili kabisa na Daudi. Lakini pia experience ya vita ilikuwa ni vitu viwili kabisa na Daudi. Yeye alikuwa na experience kubwa ya vita. Sasa utaona huyu Mfilisti ndio alikuwa anakutana na Daudi kupigana naye. Tunaona hapa Daudi anaongea maneno ya ushindi sana, maneno ambayo ndani yake ndipo nilipata hili neno la kwamba sikujii kwa kombeo. Daudi anamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga. Daudi anamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa fimbo, kwa fumo. Daudi anamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga, kwa fumo, kwa mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa anaongea haya maneno, ikumbukwe alikuwa amebeba kombeo pamoja na mawe kama silaha ya kumkabili Goliath. Lakini anasema maneno haya yenye maana sana ambayo yalimpa kumshinda Goliath na kumuua. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba amebeba kombeo, kwa maana nyingine alikuwa anamwambia mimi sikujii kwa kombeo. Mimi sikujii kwa hizi silaha nilizozibeba, lakini nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, mtumishi wa Mungu, ukitaka kushinda katika hii dunia, katika kila eneo la maisha yako, nataka nikwambie, weka ujuzi wako pembeni, weka elimu yako pembeni, weka uzoefu wako pembeni. Bwana asifiwe sana. Weka fedha zako pembeni, mtangulize Mungu katika kila jambo unalolifanya. Weka kando vitu unavyoona vya hii dunia, vitu ambavyo tumevipata hapa duniani. Kwanza Biblia inasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Na kuna mali Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama Mungu ndo aliyeumba fedha, Mungu ndo aliyeumba elimu tulionayo, Mungu ndo anayetupa ujuzi, Mungu ndo anayetupa akili. Bwana asifiwe sana. Hivyo vitu visichukue nafasi ya Mungu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hashirikiani na mtu yoyote utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Siri ya kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako ni kumtanguliza Mungu mbele. Bwana asifiwe. Weka ujuaji wako pembeni, weka ujuzi wako pembeni, weka tumaini lako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, na Mungu atakushindia. Usimwendee adui kwa kombeo, usimwendee adui kwa ujuzi ulionao, usimwendee adui kwa fedha ulizonazo, mwendee adui kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Katika hali yote unayopitia, na kukumbusha asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye project ya aina yoyote, iwe kwenye kitu cha aina yoyote ile, nataka nikwambie, mtangulize Mungu, mtangulize Mungu, mtangulize Mungu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake Na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kama ni ushindi utazidishiwa, kama ni maarifa utazidishiwa, kama ni hekima utazidishiwa. Mtafute kwanza Mungu, yeye aliye chanzo cha uhai wetu. Mtafute Mungu katika maisha yako, mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usimjie adui kwa kombeo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme kwa kutupa neno hili lenye nguvu, neno lenye baraka, neno la kutuinua asubuhi ya leo. Umetukumbusha Bwana kwamba tunatakiwa tukutumaini wewe katika hali zote, katika nyakati zote. Tusitumaini silaha tulizo nazo, tusitumaini akili ulizotupa, tusitumaini fedha, tusitumaini wanadamu, bali tukutangulize wewe katika kila jambo. Wewe ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, wewe ambaye unatujua kabla hatujazaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zetu. Wewe ni Alfa na Omega, ukianza jambo huwa unamaliza. Tunakushukuru Mungu, tupe sasa neema yako, tuwezeshe Bwana, wawezeshe watoto wako, wawezeshe Mfalme kushinda vita vya hii dunia, wawezeshe Mfalme kuvuka kila aina ya vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Naam, tupe neema ya kukutanguliza wewe katika kila jambo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.